Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakuletea tafsiri ya ndoto hii ambayo mwanachuoni huyu Muhammad ibn Sirin amezielezea ndoto nyingi kwenye kitabu hichi. Inshallah, naomba ufuatilie darasa hizi mwanzo mwisho ili kujua tafsiri ya ndoto ambazo unaziota. Anasema, walau raa kaannahu saqitan min haiti, laiti kama mtu ataota kwamba anadondoka kwenye ukuta, au samain, au mtu akiota kwamba anadondoka kutoka mbinguni, au jabalin, au mtu akiota kwamba anadondoka kutoka kwenye majabali, basi dalla dhalika, ndoto hiyo inaonyesha kwamba ala ghadhiba Allahu ta'ala alayhi, kwamba mtu huyo amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema walau raa kaannahu saqitan min haiti, mtu yoyote atakayeota kwamba anadondoka kwenye ukuta, au samain, au mtu akiota kwamba anadondoka kutoka mbinguni, au jabalin, au mtu akiota kwamba anadondoka kutoka juu ya jabali, basi dalla dhalika, maana yake ndoto hiyo, ala ghadiba Allahu ta'ala alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkasirikia mtu huyo na amemchukia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe umeota kwamba umedondoka kutoka kwenye ukuta juu au kwenye gorofa mpaka chini, au ukiota kama unadondoka kutoka mbinguni mpaka chini, au ukiota kama umedondoka kutoka kwenye jabali mpaka chini, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuchukia wewe. Pengine unafanya matendo machafu hapa duniani ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona umeota ndoto hiyo, ima umedondoka kutoka mbinguni au juu ya jabali au juu ya ukuta, umedondoka, umeota hivyo, basi tambua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghadiballahu alayhi, Mwenyezi Mungu anakuchukia. Sasa maana yake kwamba jiepushe kufanya matendo machafu ikiwa ni mtu ambaye unafanya matendo machafu. Kwa mtu yote atakayeota ndoto hiyo kama anadondoka juu ya jabali au anadondoka juu ya ukuta au anadondoka mbinguni kutoka mbinguni, basi tambua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mtu huyo. Kwa kuwa umeota ndoto hizo, basi kama kuna baadhi ya mambo unatakiwa ujirekebishe ili Mwenyezi Mungu asikuchukie, akupende kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah, na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la tiba, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la tiba upate elimu kubwa kama hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.